Bongo DSM, mji mdogo sana lakini mambo yake sasa ni hatari. Anyways, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Wiki iliyopita ilikuwa na story nyingi sana, pia ndio wiki ambayo Darassa aliachia ngoma zake tatu, audio pamoja na video. Na pia miongoni mwa story kubwa ni zile voice note za Mama Wema ambazo zilisambaa na Instagram na kufanya mji kuchangamka kweli kweli. Ni voice note ambazo Mama Wema alikuwa akiomba msaada kwa watu wa karibu wa Wema Sepetu kumsaidia juu ya ile issue ambayo ilikuwa ikizagaa kuwa Wema anashiriki mapenzi ya jinsia moja na mwanadada ambaye anajulikana kama Diana Kimari. So Mama Wema alikuwa akiomba msaada japo wamshauri tu Wema na wasijali kuhusu kuwapiga block, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba Wema sisi tukimshauri hivi anatupiga block, kwa hiyo sisi tunashindwa, hatujui tumfanye nini wala hatujui tumwambie nini atuelewe. So Mama Wema akaona njia rahisi ya kuwafikishia ujumbe hawa watu ni kupitia mtandao wa Instagram. So akaposti zile voice note na zikasambaa sana, zikaenda viral kinoma noma. Sasa siku ya jana Wema Sepetu akifanya ziara kama balozi wa Star Times, kuna picha aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption fulani hivi. Sasa kwenye comment kuna mtu ambaye anaitwa Fatma alicomment pale kwa kuandika, hongera sana, hivyo ndo unatakiwa kuwa mpenzi. Allah azidi kukuzidishia kila lenye kheri na akuondolee viunzi inshallah, Wema Sepetu. Ambapo Wema Sepetu hakuifumbia macho ile comments, akajibu kwa kuandika, mambo ya hivyo ndo navyotakiwa kuwa, sitaki. Kama huwezi kulike ukatoka basi, sipendi kufundishwa maisha, please embu niacheni basi. So Wema Sepetu inaonekana kama vile bado ana mind, hapendi kushauriwa, hapendi kuambiwa kitu, wala hapendi watu wa comment comment vitu ambavyo vinahusu maisha yake kwenye peji yake. So design kama povu limemtoka hivi, ni hatari. Kupitia E-Trending ya Rick Media nimekusanua cha kufanya, dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.